Ya, tumekutana na shabiki ambaye nafikiri kama unafuatilia katika mitandao ya kijamii baada ya mechi ya jana uliweza kuona ambapo kulikuwa na mzozo mkali kati ya mshabiki huyo wa Simba pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Bwana, imekuwaje mpaka unafikia hatua sasa unataka kumwadhibu mwenyekiti wako?
Ndugu yangu mimi nimechoka kufezeeka. Nimechoka. Misimu minne mimi nafezeeka, ni mtu wa kutia huruma. Msimu umeingia, sijapata furaha kabisa hata siku moja. Kwa hiyo hicho kitu yani kimenumiza sana moyo wangu katika mechi ya jana, nimeumia sana.
Yaani kitu gani ambacho kinakufezesha? Labda mashabiki wanataka kufahamu kwa nini ulitaka kumpiga na umempiga kibao bila shaka. Mheshimiwa Mangungu.
Yani kwamba hicho kibao sikumpiga sana, nilimkosa kosa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hasira. Mangungu anatia hasira sana. Umenielewa? Mangungu ametoka kutuambia kwamba ametusajilia wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, na inasemekana kwamba amesajili kwa hela zake, kwamba wachezaji ambao ni maprofessional, wachezaji ambao wenye quality. Lakini cha ajabu sasa, ndugu mtangazaji, tunaletewa wachezaji kama hawa hapa ambao umewaona wao wanacheza leo hapa. Tumefunga goli mbili, mwisho wa siku goli mbili zinachomolewa zote, na alituaminisha kwamba wachezaji ni hatari. Wachezaji wenyewe tumefuatilia profile zao na timu. Ila Mangungu ni Yanga kabisa, mimi ninavyojua. Mangungu ni Yanga kabisa, haki ya Mungu ndugu mtangazaji, huyu Mangungu ni Yanga. Sio kwa mtu ambapo unatufanyia Simba. Kwa sababu sisi tumekuwa watu wa kuumia kila muda, watu wa kufezeeka. Mangungu anatuchosha sana.
Unaweza ukatuambia labda ilikuwaje kuwaje mpaka unafikia hatua, yani ulipenya penya vipi mpaka ukamfikia na kutaka kumlamba kibao?
Cha kwanza kilichonitia hasira kabisa, mimi nilikuwa nimebeti. Nilikuwa nimebeti na mashabiki wa Yanga kule mtaani kwangu, nilikuwa nimebeti yangu 17,000. Kwa hiyo sasa ndio nimetoa 17,000, nikabeti ni kwa kuamini kwamba kwa sababu wenyewe walikuwa wameweka 30,000, mimi nikaweka 17,000. Umeona? Halafu nikabakiwa na hela ndogo ya kiingilio. Nafika tena kiingilio tumeambiwa 3,000. Nafika kwenye kiingilio tena wala hawataki kunipa tiketi, wananiambia 5,000. Umenielewa? Sijui Simba inaendeshwa vipi. Kwa hiyo mimi nikatoa ile 5,000 yangu nikaenda uwanjani, lakini nilikuwa na matumaini makubwa sana kwa sababu Mangungu ametusajilia wachezaji. Mwisho wa siku tena tunaingia kule tumefunga goli mbili. Alafu baada ya muda tena goli mbili zinachomolewa, na muda huo Mangungu ametuambia kwamba wachezaji waliotusajilia ni hatari. Sasa nikapiga hesabu nyingi kwamba watu wanavyolalamika Mangungu atokeni, alafu nikamuona sasa wakati anatoka pale. Kwa hiyo hasira zilinipanda sana pale. Yaani wale wasingekuwa wale maaskari Mangungu, yani nilichukia sana, ndio maana nikaamua kurusha kile kibao. Nilichukia sana.
Kwa hiyo wakati unamfuata wewe baada ya kumuona Mangungu anatoka, wewe hukuhofia labda baadhi ya mashabiki labda kuweza kuja kukuvamia kwa sababu ulitaka kupiga mwenyekiti wao?
Hasira ni mbaya. Mashabiki wote hawamtaki wote Mangungu, hakuna mtu anayemtaka Mangungu. Na ndio ukiona watu pale na Mangungu ashukuru sana kwamba pale kulikuwa kuna maaskari pale, kuna maaskari pale. Ila mimi ambazo zilifanya ni hasira mpaka nikajikuta yani nachukia sana, nikapenya pale kama naenda kumsalimia hivi, kama uliona ile clip ndo nikamkosa kosa kile kibao, sema sikumpiga. Kwa hiyo Mangungu ajiuzuru, watu hawamtaki kwa sababu hakuna chochote ambacho anakifanya Simba Mangungu. Unaelewa? Kwa hiyo Mangungu kama ni Yanga au kama alitumwa ni pandikizi la Yanga, Mangungu ajiuzuru, umeona? Au kama ni Yanga basi ametosha kwa muda ambao ametuhujumu, aende akafanye mambo mengine. Kwani lazima Simba? Kwa nini sasa kila siku sisi Mangungu ni mtu ambaye, kwa sababu Mangungu ni mtu mwenye nguvu. Mangungu tunapozungumzia club Simba Sport Club ni mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa katika klabu ya Simba, ni sawa sawa na rais. Sasa rais miaka miezi nani tuko misimu minne, misimu minne yote tunafungwa. Haya, Yanga anatufunga mara 6 mfululizo. Haya. Hapa tena hii tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 3. Na yenyewe tunafungwa kama kwa mtindo. Na ametuambia ametuletea wachezaji wazuri. Anatuletea kina Chama, kina matakataka kibao katusajilia pale. Wachezaji hawana timu. Sasa kama kweli una mapenzi na timu yako, ungetuletea wachezaji ambao wenye quality kama kina Okelo. Yaani wewe wachezaji wazuri kazi yako ni kunani tu, ni kuwasema tu, ni tetesi, ni tetesi. Umeona? Alafu mwisho wa watetesi wanaenda nyuma mwiko. Sisi tunatuletea wachezaji mara wamevaa shanga. Sasa tunaona hiyo ni timu au ni kikundi?
Sasa kama unataja shanga hapo, mchezaji kama kuvaa shanga mwenyewe, kwa nini unamlaumu Mangungu?
Ndugu mtangazaji, hii dunia ambayo imeharibika, umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Dunia ambayo imeharibika ni dunia ambayo inasogeleana na Sodoma na Gomora. Kwa hiyo unapomuona mwanaume amevaa shanga alafu ni mchezaji amesajiliwa na mwenyekiti wako katika klabu yako, wewe unafikiria nini? Hapa tu tumepata fedha kubwa sana hii wiki iliyopita baada ya huyo mchezaji Kufanywa faulu akaanguka amevaa shanga. Tumepata fedhea kubwa sana. Huku mtaani tukae mnaambiwa shanga shanga sijui nini. Sasa ni mambo gani kweli mwenyekiti wetu Mangungu anaenda kutuletea wachezaji wa staili ya namna hiyo? Tuna mantiki gani? Kwa sababu sisi Tanzania sio mambo yetu. Wa Afrika sio mambo yetu ya wanaume, labda ingekuwa ni nchi za Ulaya kungesema hivyo. Sasa wa Afrika sio tamaduni zetu mwanaume kuvaa shanga. Shanga wanavaa wanawake. Kwa hiyo ni kuiaibisha klabu na kuwaaibisha pia mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club ambao tuna mapenzi na Simba Sport Club, kwa sababu sisi Simba Sport Club hakuna kitu ambacho tunanufaika. Hatunufaiki na fedha, sisi ni furaha yetu kuona Simba inapata ushindi, kuona Simba inafanya vizuri, ndio furaha ya sisi. Ila wao akina Mangungu furaha yao ni fedha. Kwa hiyo ndio maana hata kama Simba ikifungwa ifanye vibaya wao, kwa sababu wanapata fedha. Hawaoni chochote ambacho kinaendelea. Umenielewa ndugu mwandishi wa habari?
Nimekuelewa. Sasa kwa namna ambavyo umeona Simba imecheza jana, je, kuna matumaini yoyote kuendelea klabu bingwa?
Hakuna matumaini, matumaini yameisha jana, na huku ligi kuu pia matumaini yameisha, kwa sababu mimi ninavyoona kabisa kwamba hakuna matumaini, kwa sababu tumefunga mechi nyingi home. Wakati hizi ni advantage, unafunga home. Hizi mechi za kimataifa advantage inakuwa nyumbani kwako. Sasa mimi nimefungwa mechi karibia zote nyumbani, na jana ndio nimedraw. Na jana mimi nilikuwa nakufa ile mechi. Umeona? Sasa lazima uwe na hasira. Ona yale makofi ambayo nimemkosa kosa Mangungu. Nimemkosa kosa makofi mengi sana, lakini nilikuwa na plani kubwa, lakini anyway Mangungu anisamee, zilikuwa ni hasira ambazo zimetokea, na pia klabu ya Simba inisamee kwa yale yote ambayo yametokea. Hizo zote ni hasira kwa sababu sisi tuna mapenzi na mpira. Kwa hiyo naomba na Simba Sport Club wanisamee na kiongozi Mangungu pia nisamee, ila ajirekebishe. Na kama akishindwa haya mambo yasiendelee, Mangungu atoke, kwa sababu mpaka watu tunachukua hatua kama hizi tumechoka. Ndugu mwandishi wa habari, tumechoka. Kila siku sisi ni wakuzomewa mtaani wagawa utamu, wagawa utamu. Mimi mwanaume kweli nazomewa mtaani mgawa utamu, hiyo inakuja. Na hiyo yote ni kwa sababu ya Mangungu. Na yote ni kwa sababu ya Mangungu, ndugu mwandishi wa habari.
Okay, kwa hiyo sasa unasema kwamba mmeshatolewa tayari kimataifa. Kwa hiyo sasa itakuwaje sasa?
Hapa tujiandae kwa msimu ujao, lakini msimu ujao pia kama tukiendelea kuwa na Mangungu hali itaendelea kuwa ni hiyo hiyo tena. Sasa hali itakuwa ni mbaya zaidi, bora hata sasa hivi, lakini mpaka tukisubiria mpaka msimu tano unaokuja tujipange, Mangungu akiwepo pale, kwa hiyo Simba hali inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo solution kabisa ya klabu ya Simba ni Mangungu ajiuzuru, au kama ni hivyo mashabiki wa Simba wale mashabiki lialia, tujaribu kutafuta namna ya kuweza kuiokoa timu yetu na hili janga, kwa sababu hili ni janga sasa limekuwa, ndugu mwandishi wa habari.
Sasa mtaiokoa vipi timu yenu nyinyi mashabiki kama viongozi wapo na Mangungu ambao mmewachagua nyinyi wenyewe?
Njia nyingi zipo, kuna njia ambayo mkishindwa njia za amani, kuna njia za maandamano ili kuweza.